Unajua hii Nairobi inaweza changanya mtu kwa sababu kwanza mambo ya burudani, hiyo ngoma imekuwa inachezwa hapo, sina noma my guy. Kuna jamaa ameingia Kilimani, na unajua Kilimani si mchezo hapa jijini Nairobi. Anaitwa Ochieng. Sasa Ochieng kuingia kwenye klabu, yeye anaoda tu, anaoda tu. Jamaa anasema hebu jamaa, na unajua pale klabu inaweza kuchanganya kwa sababu kuna drink moja unaweza oda, wanaletaga na moto, wale wanadada wanaleta moto unawaka. Huyu jamaa bili yake ilikuja 22,000. Kumbe jamaa hana michuzi. Alikuwa yani imemchanganya, hana pesa hana nini, akashikwa. Sasa jana mahakama imemfunga miezi 2 ama alipe faini ya 30,000. You can imagine unakuja tu Nairobi uko kwa club una pesa lakini wewe unafanya order. Kama kawaida unasema leta kama tulivyo, leta kama tulivyo. Mwishowe akiletewa bill he has no money. Sasa ameambiwa miezi 2 ndani ama atoe faini ya 30,000.
Kwa hivyo miezi 2 akiwa ndani pia bado atakuwa analishwa kule ndani.
Eh.
Sasa hasara itakuwa ya nani?
Hasara ni kwa kufungwa miezi 2 Gidi, unajua shughuli zako pia zimekatizika.
Eh, ni uchungu.
Yes.
Okay.